Kinachotakiwa na sisi vijana saa hizi, wallahi, mara nyingi tunaona kwamba ni udhalilifu mtu kutuwekea kilada shingoni. Kilada ni ile kamba inayofungwa katika shingo ya umbwa, fungwa kamba, si ndio? Waonaje mtu akuwekea kamba hapo alafu anakuelekeza unachotaka, anachotaka yeye ufanye, si ni udhalilifu? Lakini afadhali mtu akuwekea kilada ya shingo amekudhalilisha kuliko mtu akuwekea kilada ya akili, ndio umedhalilika zaidi. Yaani wewe uketi mpaka kwambia wewe keti, uamke mpaka kwambia amka, upendi mpaka kuchagulie wewe, huyu mpende, huyu simpende, usikilize mpaka kwambia a huyu msikilize, huyu simsikilize. Ndio maana nyingi mimi nasema ingekuwa watu waenda kwa njia hii leo, hatungesema masahaba Allah waridhie, kwa sababu Makureishi walienda mbio kiasi gani kuwakanya watu wasimsikilize Mtume Muhammad. Si mbio nyingi walifanya kila njia, huyu ni sahir, huyu ni majnun, huyu ni kadhab, huyu ni muftari, maneno mengi, si ndio? Lakini watu pamoja na ukafiri wao na ushirikina wao walisema tumsikilize, tutatofautisha kizuri na kibaya. Ikiwa hao washirikina wamekanywa wasimsikilize mtume na washirikina wenzao, na wakafanya bidii wakamsikiliza, kwa nini leo wewe ukikanywa tu mara moja usimsikilize fulani, umsikilize, usimsikilize fulani, umsikilize? Wallahi, mara nyingine ni fawaid nyingi tunazipoteza kwa sababu ya watu ambao kwamba hakuna kipya ambao kwamba watatuelimisha. Sasa mimi nawanasihi sana vijana wenzangu, tuwe tayari sisi bidii yetu kufanya bidii kwa kila njia, tuwaige masahaba kitabia, tusio kwa majina.